Ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu, popote pale unapoendelea kufuatilia chaneli hii, madhabahu haya, lakini pia na nguvu ya Mungu inayosambaa kwa spidi kupitia neema ambayo Mungu ameniachilia. Leo tuna mada ambayo ningependa tuzingatie na tuzungumzie. Tunaenda kuangalia, je, mbingu mpya na nchi mpya ipo? Na kama ipo ni nini na itakuwaje? Na je, ni lini itakuwa? Mamilioni ya watu leo tupo kwenye majira ya mwisho, lakini hatujajua. Mamilioni ya watu kwa sababu ya kutojua na kutofahamu wanatembea gizani. Kumbuka Hosea 4:6, maandiko yanasema watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unapokuwa hauna maarifa ya Biblia, maarifa ya ufufuo, maarifa ya ufunuo, maarifa ya siku za mwisho, utapitwa. Maana maandiko yanasema na wale wenye hekima ndio watakaong'ara kama mwangaza wa anga, na wale wanaoongoza wengine kutenda haki watakuwa nyota milele. Soma Danieli 12:3. Sasa leo nataka nikukumbushe kwamba itakuwepo mbingu mpya na nchi mpya. Hizi mbingu na nchi unazoziona zitatoweka. Ibilisi atatupwa kwenye ziwa la moto. Mnyama na nabii wa uongo nao watatupwa kwenye ziwa la moto. Mauti, kuzimu navyo vitatupwa kwenye ziwa la moto. Lakini pia tunaona bahari itatoa wafu wake na yenyewe itatoweka. Nchi na bahari vyote pia vitakimbia uso wa Mungu na mbingu itakimbia uso wa Mungu. Kumbuka majira hayo ya mwisho yakifika, mambo yatabadilika, hali itabadilika, na ndipo itakapokuwa furaha kwa wale waliojitesa katika Kristo, wakakubali kuvumilia mateso, wakakubali kutembea na Kristo, wakakubali kumtetea Kristo, wakakubali kuumizwa na kuonewa. Maana wengi wanaomfuata Kristo, asilimia kubwa lazima wapate mashambulizi. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho ni cha thamani na ni cha kweli. Mtu anayesema kweli ndiye anayechukiwa, lakini mtu anayesema uongo siku zote anapendwa. Kwa nini? Kwa sababu binadamu wengi wanapenda wadanganywe na wanapenda uongo, kwa sababu shetani ndo baba wa huo uongo, na shetani ndo mmiliki asilimia kubwa ya wanadamu wengi hapa duniani. Kwa sababu ndo maana ukifuatia familia nyingi bado zina matambiko, na hata wengine unakuta ni watumishi wameokoka, lakini bado wapo kwenye vifungo vya matambiko na mizimu. Kwa hiyo ndo maana Yesu anahitaji mtu yote anayepata neema, hata ambaye hana neema labda hajaitwa, tugeuze mioyo ya watu wengi mwelekee Kristo na kuivuta, ili ufalme wa shetani uzidi kudhoofika na mamilioni ya watu waje kuokolewa. Kumbuka Yesu Kristo alikuja kuokoa ulimwengu na dhambi zao ambazo Adamu aliasi baada ya kudanganywa na shetani. Lakini pia tumeona wazee wetu pia wameasi kwa kuingia mikataba na mamizimu na mashetani. Lakini pia sisi wenyewe tumeasi kwa kutenda matendo yasiyompendeza Mungu, wengine zinaa, wengine uchafu, wengine uongo, mambo mbalimbali. Sasa tuendelee kwenye darasa hili, tuangalie mbingu mpya na nchi mpya zikoje, ili tujiandae kwa ajili ya siku hiyo, mambo yasije yakakosa kuwa ya thamani kwenye maisha yetu. Naanza Ufunuo 21, nianzie mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Kwa hiyo Yesu hawezi ukasema hajaoa. Kwa hiyo mke wake Bwana Yesu ni Yerusalemu mpya ambaye atashuka na atakaa ndani yake akiutawala ulimwengu mzima siku za mwisho. Tatu, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Naye atafuta kila chozi katika macho yao. Kwa hiyo kwenye Yerusalemu mpya tunaona tutaishi na Mungu moja kwa moja. Yeye atakuwa ni Mungu kwetu na maskani yetu na Mungu yatakuwa pamoja. Lakini pia atafuta kila chozi ambalo limetoka. Kuna watu leo wameumizwa, wamekatwa vichwa, wengine kwa sababu ya Kristo. Wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Kwa hiyo siku ya mwisho hiyo kwenye Yerusalemu mpya hakuna mauti, hakuna kilio, hakuna maombolezo, hakuna maumivu yatakayokuwepo. Ni mambo ya kale yote yamepita, sasa yamekuwa mapya. Mstari wa 5 tunaona na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi ambaye ni Bwana Yesu Kristo na Mungu Baba na Roho Mtakatifu, tazama na yafanya yote kuwa mapya, akaniambia andika kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Kwa alikuwa anafunuliwa Yohana na anaambiwa kabisa aandike, kwa sababu huo sio uongo na Mungu hajawahi kudanganya. Na mimi kabisa nimeshuhudia mengi aliyosema, aliyonionyesha yametimia. Nawe pia utaota ndoto, utaona inatimia. Kwa hiyo Mungu huwa hadanganyi, kila anachokisema 100% kinakuja kutokea. Lakini pia mstari wa 6 anakwambia, akaniambia imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, yani mwanzo na mwisho. Na kama nilivyokufundisha mwanzo kwamba kila alipo Alfa lazima ujue kuna Omega, kila lenye mwanzo lazima ujue lina mwisho. Hakuna mwanzo usio na mwisho na hakuna mwisho usio na mwanzo. Lakini pia anakwambia, je, mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Kwa hiyo mwisho ina maana itakuwepo chemichemi ya maji ya uzima bure, kama alivyoambiwa yule mama Msamaria kwenye kitabu kile cha Ufunuo. 7, yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake naye atakuwa mwanangu. Kwa hiyo wale ambao watashinda, kumbuka wengine watakuwa wameshahukumiwa hapo kwenye ziwa la moto. Sasa wale watakaoshinda kutembea katika misingi yake mizuri na kumshika, hao ndio watakuwa wanawake na yeye atakuwa Mungu wao na atakuwa baba yao, na hao ndio wataishi milele bila maumivu. Kumbuka wengine watakuwa wanalia milele, wengine wakifurahi milele. Hapo ndipo utaweza kugundua kumbe huyu mtumishi na yupo kwenye ziwa la moto, kumbe huyu baba yangu kumbe alienda kwenye ziwa la moto, kumbe huyu mke wangu na mume wangu ameenda naye kwenye ziwa la moto, kumbe huyu. Kwa hiyo ndipo utashangaa, kwa sababu tutaweza kuonana, wengine wakiwa kwenye ziwa la moto, wengine wakiwa kwenye starehe ndani ya Yerusalemu mpya. Mstari wa 8 anakwambia sasa, kama una tabia hizi ziache haraka, kwa sababu hizo ndo zitawapelekea wanadamu wengi kuingia kwenye mauti ya pili. Mstari wa 8 anakwambia bali waoga, wasioamini, wachukizao, wauaji, wazinzi, wachawi na waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ile ya pili. Kwa hiyo kama wewe ni mwoga, hauamini, una machukizo, muuaji, mzinzi, mchawi, mwabudu sanamu, muongo wa aina yoyote, ndugu, jiandae kwa ajili ya ziwa la moto. Sasa baada ya hapo tunaona sasa mfumo wa Yerusalemu mpya ukoje. Maono ya Yerusalemu mpya yako vipi? Mstari wa 9 anasema, akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonesha yule bibi harusi, yani mke wa mwana-kondoo, ambaye sasa ni Yerusalemu mpya. Tunataka tuione ikoje. Kwa hiyo kama ni kujiandaa, jiandae mapema. Kama ni kuacha dhambi, acha dhambi mapema. Kama ni muongo, acha uongo. Hauamini, anza kumwamini Yesu Kristo na kumpokea na kutembea na yeye. Una machukizo, yaache. Ni muuaji, acha. Ni mbea, una hukumu, acha. Ni mzinzi, acha. Ni mchawi, ndugu, hutahukumiwa. Tubu, umrudie Mungu. Unaabudu sanamu, upo kwenye madhabahu zinazoabudu sanamu, au wewe unaabudu sanamu, umechonga vinyago unaviabudu. Ndugu, acha. Ni mwongo, unadanganya. Kumbuka, na uongo hata kidogo, kwa sababu shetani ndo baba wa uongo, na Mungu anachukia waongo, kwa sababu shetani aliudanganya ulimwengu na akampotezea Mungu thamani yake kwa sababu ya uongo. Ndio maana uongo wa aina yoyote Mungu atahukumu. Sasa hapa nataka nikuoneshe picha ya Yerusalemu mpya ili ujiandae Unapotaka kuja kuingia usije ukachelewa. Jiandae, Yerusalemu mpya ipo na ni kitu cha kweli. Kusoma ile, tuendelee Ufunuo 21:10, akanichukua. Sasa tunaona Yohana anachukuliwa na yule malaika yule wa saba ambaye alikuwa na vitasa saba, akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Yerusalemu yenyewe itashuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, lakini kwenye utawala wa miaka 1000 atatawala kwenye Yerusalemu hii hii unayoijua, ambayo pale pale kuna mlima wa Mzeituni aliposimama kuja kupaa mbinguni. Lakini 11, mwenye utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunaona huyo Yerusalemu mpya mwenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yasipi safi kama bilauri. Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12. Sasa na kufafanulia hiyo Yerusalemu mpya itakuwaje. Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12 na majina yameandikwa, ambayo ni majina ya kabila 12 za Israeli. Kumbe tunaona kwenye milango kuna majina ya malaika. Malaika wapo, ina maana wameandika majina ya makabila 12. Unawajua yale makabila 12 ya Israeli. Wale ina maana hawatahukumiwa, wale watasimama kuwakilisha Yerusalemu mpya kama malango ya Yerusalemu au malango ya Israeli. Maana Israeli ni mtu ambaye ni Yakobo na watoto wake ambaye ni milango, na Mungu wetu ni Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli ambaye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Lakini 13, kuna upande wa mashariki milango mitatu, upande wa kaskazini milango mitatu, na upande wa kusini milango mitatu, na upande wa magharibi itakuwepo milango mitatu. 14, na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12. Kwa tunaona misingi 12 ni wanafunzi 12 wa Yesu Kristo, na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa mwana-kondoo. Yesu alipokuja duniani kuna majina. Ina maana tunaona Yuda Iskarioti aliweza kubadilishwa, ina maana yeye hatakuwepo, lakini kuna jina ambalo wale kati ya wale wawili waliochagua mmoja ndo akapita. Sasa sijajua kama Paulo watamweka Paulo au watamweka kati ya wale Matia na nani wale walio wachagua wawili. Hapo Yesu ndo anayejua, mimi ni mwanadamu tu, labda akinifunulia. 15, na yeye aliyesema nami alikuwa na mwanzi wa dhahabu apate kupima huo mji na milango yake na ukuta wake. Mstari wa 16, na ule mji ni wa mraba na mrefu, na marefu yake yalikuwa sawasawa na mapana yake. Akaupima mji ule kwa ule mwanzi, ulikuwa kama maili 1500. Marefu yake na mapana yake na kwenda juu kwake ni sawasawa. Akaupima ukuta wake ukapata dhiraa 144 kwa kipimo cha kibinadamu, maana yake cha malaika. Maana malaika ni kama binadamu. Na majenzi ya ule ukuta wake yalikuwa ya yasipi. Yasipi ni kito cha thamani kinachokaa kabisa kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Na mji ule ulikuwa wa dhahabu safi, mfano wa kioo safi. Lakini 19, na misingi ya ukuta wa mji ilikuwa imepambwa kwa vito vya thamani vya kila namna. Ndugu, usikose mbingu. Msingi wa kwanza ulikuwa na yasipi. Yasipi ni dini la thamani sana. Na wa pili yakuti samawi ni dini la thamani sana. Tatu ni karikedon, dini la thamani sana. Na wa nne zumaridi, dini la thamani sana. 20. Tano ni dini la sardonic. Sita ni akiki. Saba ni krisoritho. Nane ni zabarajadi. Kenda ni yakuti ya manjano. Wa 10 ni kristopleso. Wa 11 hiakritho, na 12 ilikuwa ni madini ya amethysto. Lakini 21, na ile milango 12 ni lulu 12. Lulu ni kitu cha thamani sana. Kila mlango ni lulu moja, na njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo kiangavu. Hebu angalia, yaani njia ya mji ule wa Yerusalemu ni dhahabu safi kama kioo angavu. Lakini mstari wa 22 tunaona, nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana-Kondoo ndio hekalu lake. Kwa tunaona hekalu alipo kusema oh, mara kuna hekalu, Mwana-Kondoo mwenyewe.
Na Baba mwenyewe ndo atakaokuwa ni hekalu. Kwa nini? Kivipi? Tunaona 23, na mji ule hautohitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru na taa yake ni mwana-kondoo. Kumbuka, utukufu wa Mungu ndo utaweka nuru, lakini Yesu Kristo ndo atakuwa taa. Ndio maana ukimwangalia Yesu Kristo, uso wake ni jua linalowaka kwa mwangaza wake ule mkubwa. Macho yake ni mwali wa moto. Amepiga dhahabu, Amepiga mshipi wa dhahabu. Nguo yake nyeupe, ukiangalia ndugu, miguu yake shaba iliyosuguliwa kwenye moto, mikono yake ni nyota saba ambao ni malaika saba wa makanisa saba. Kwa hiyo vitu vingi, na nywele zake tu nyeupe, kama ina maana zitakuwa zinawaka na kichwa chake kinawaka. Kwa hiyo hakuna wa kulingana wala kumfananisha na Yesu wala Mungu aliye hai wala Baba aliye hai wala Roho Mtakatifu. Ndio maana tunaona hakutohitajika jua wala mwezi wala chochote, kwa sababu Mungu Mwenyezi atakuwa ni nuru, lakini mwanakondoo atakuwa ni taa. Lakini 23, na mji ule anakwambia 24, na mataifa watatembea katika nuru yake na wafalme wa nchi kuleta utukufu wao ndani yake. Kwa hiyo watu ambao watakuwa walishinda, watashinda kwenye Yerusalemu pia, watatawala na Kristo milele, watakuwa na miji wamepewa. Ndo lile jambo linalosema kwamba aliyepewa talanta hii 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 akazalisha atapata miji 10, mwingine 5, mwingine aliyezika atarushwa, atatupwa. Kwa hiyo hayo yote yanatuonesha kwamba kuna watawala watakuwepo, na huo utawala, wale watu watakaokuwa wamepewa utawala mbalimbali au tawala mbalimbali, na maana watakuwa wanapeleka utukufu, na vito vya thamani kwenye Yerusalemu mpya kwa Mungu mwenyewe, Mungu Mwenyezi na kwa mwana-kondoo. Lakini 25, na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku. Yani ina maana milango yake itakuwa wazi usiku na mchana, na yani itakuwa wazi kwa sababu usiku hakuna, kwa sababu tumesema Mungu Mwenyezi atakuwa ni nuru ya kuangaza. Lakini pia tunaona Yesu Kristo ambaye ni Bwana wetu, ambaye ni mwana-kondoo, yeye atakuwa ni taa. Mstari wa 26, nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake. Na 27 na mwisho, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Ndio maana nikakwambia unapokuwa unaishi hapa duniani, hakikisha unaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Unapokuwa hauandai maisha yako ili uandikwe kwenye kitabu cha uzima wa milele, na maana ukifa utaenda kwenye kuzimu, utaenda kwenye bahari na utaenda kwenye mauti. Hao wote watakuja kuhukumiwa kwenye ziwa la moto, wataungana na mauti na kuzimu na shetani na joka na nabii wa uongo. Lakini wale ambao wataishi maisha mazuri watafanikiwa. Na wale ambao nimesema watahukumiwa, soma kitabu cha Ufunuo 8:21-8, waongo, wasioamini, waabudu sanamu, wazinzi, wachawi, hao wote wataungana na shetani, na hao ndo kitu kinyonge. Lakini wale ambao wataandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele, ina maana hao watauona utukufu na wataishi na Kristo, watatawala na mwana-kondoo na Mungu Mwenyezi milele na milele, na kamwe hakuna kinyonge kwenye Yerusalemu mpya. Nawapenda. Mungu yupo, yuko hai na anaishi. Haya nayoyafundisha ni kweli, wengine wameyashuhudia, mengine yameyashuhudia. Kwa hiyo usikate tamaa kumtafuta Mungu, hata kama watu wakuone wewe mjinga, hata kama waseme ni uongo, Yesu hayupo, siku ya mwisho haipo, utawala Yesu hayupo, ni uongo, ni uongo, ni uongo, unyakuwa hakuna. Ndugu, wewe ziba masikio, zidi kumtafuta Mungu aliye hai, na Mungu madamu anaonekana, anaongea, anazungumza, anasema, mtafute yu hai, na anampenda mwanadamu anayempenda. Ndio maana ukisoma Isaya 66 mstari wa 2 anasema, na hawa watu ndio nitakaowaangalia, wanyonge, waliopondeka na kuvunjika mioyo yao, na wanaotetemeka wanaposikiliza neno lake. Neno lake kidunia wanaona ni upumbavu, na hekima ya Mungu wengi wanaona ni kama ujinga, lakini ule wanaouona ni ujinga ndiyo hekima.
Na hekima ya dunia ni upumbavu. Nawapenda. Mpende Yesu Kristo. Mpokee, mwamini, okoka rafiki yangu. Mpende Baba, mpende Roho Mtakatifu ili uweze kuthibitika siku ya mwisho. I love you. Thank you for watching.